Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea na silsila hizi za tafsiri ya sura fupi katika Qur'an ndani ya Ramadhani hii mwaka 1441 sawia na 2020. Leo ndugu Waislamu, tuko nayo hapa mbele yetu, tuko nazo sura mbili, Suratul Fiil na Suratu Quraish. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Suratul Fiil akianza, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, hamuoni? Hapa khitab anaongeleshwa ni Mtume Muhammad sallam, lakini wakusudiwa watu wote Makuraish na waliokuja baada yao. Hamuoni vipi alivyowafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa hili jeshi la ndovu? Hamuoni ndani yake kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wa cheo chake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hamuoni ndani ya tendo hili ukunjufu wa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake? Na hamuoni ndani yake dalili za kuthibitisha kuwajibika kupwekeshwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada? Hamuoni ndani yake dalili za kuonesha ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala awakumbusha Quraish neema hii ni kubwa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha nayo neema hii kwa kule yeye kuwaepusha na vitimbi vya jeshi lile la ndovu liliokuja na malengo ya kuvunja Al-Kaaba, jeshi la Abraha, jeshi la nani, la mfalme wa Habasha alikuwa amekuja kutaka kuvunja Al-Kaaba. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza wote, pamoja na kuwa wao walikuwa ni manasara wakati ule, dini yao iko karibu zaidi kuliko dini ya Makureshi waliokuwa ni washirikina wa kuabudu masanamu pamoja na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manasara walikuwa karibu zaidi na uhaki, pamoja na kuwa wao wamepotea na dini yao wameibadilisha, wameiharibu, lakini walikuwa karibu kuliko Makureish. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza hawa manasara na akawanusuru Makureish. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala awatanabahisha Makureish, nusra hii si kwa sababu ya ubora wenu zaidi ya hawa, lakini ni kwa sababu ya kuihifadhi hii ni nyumba ya Kaaba ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuitukuza kwa kumtumiliza mtume wa mwisho kutoka sehemu ile, aitukuze na anyanyue utajo wa nyumba ile. Naam, alam tara alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema hamuoni vipi Allah alivyofanya vitimbi vyao ni vyenye kupotea na kuenda hasara. Walikuja na lengo ya kuvunja Al-Kaaba wakaangamia wao. Walikuja na lengo ya kufuja mali ndani ya Al-Kaaba na mali ya Makureish, Makureish wakapata ghanima na ngawira ya mali yao baada ya wao kuangamia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaharibu vitimbi, akaharibu nini malengo yao. Wa arsala alaihim tayran ababil. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuangamiza jeshi hili la ndovu aliwatumiliza ndege wakifuatana kwa makundi makundi baada ya makundi. Tarmihim bihijaratin min sijil, ndege waliokuwa wamebeba vijiwe viliopikwa ndani ya moto wa Jahannam. Vijiwe vitatu kila ndege, kimoja mdomoni na viwili kwenye miguu yao. Kijiwe kile kikianguka kwa mmoja wao, kikiingia kwenye kichwa hutoka kwenye chini yake, kwenye duburi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya ni kama mfano wa majani ya mti yaliyoliwa na wanyama, kisha wanyama wale wakayatoa majani yale kwenye choo chao, choo kikakauka, kisha kikaanza kuvurujika vurujika na kukaa mbali kutafattat kile choo kwa kukauka na kupigwa na jua, ikawa kimekatika katika. Yani hawa walivyoangamizwa na adhabu hii ni ya vijiwe waliopigwa na wale ndege ambao kwamba wametumilizwa na Allah, miili yao ilikuwa imekuwa hali hiyo kama mfano wa choo kilichokauka kilichosambaratika. Vipi alivyoadhibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa awakumbusha Makuraish hii ni neema ya kunusuriwa wao dhidi ya hili jeshi liliokuwa ni kubwa ambalo kwamba hawakuwa na uwezo wa kukabiliana nalo, liliokuja kutaka kuvunja Al-Kaaba, si kwa sababu ya ubora wao, lakini ni kwa sababu ya kuinusuru Al-Kaaba ili iwe ni dalili na utangulizi wa kuja kwa huyu nabii wa mwisho ambao kwamba sasa nyinyi mamkufuru. Tanabahini jambo kama hili. Nusra mliopewa, mlioiona kwa macho yenu, si kwa sababu ya ubora wenu, bali kwa sababu ya nabii huyu ambao kwamba amekuja sahihi mamkufuru. Kwa hivyo chungeni, mnaweza fikwa na makubwa zaidi kwa kule nyinyi kumkufuru huyu nabii. Naam. Alafu ikafuatia Suratu Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Ulama wanasema hii sura ni mbili, lakini zimepambanuliwa na bismillah katikati. Allah subhanahu wa ta'ala kama hapa anawaambia, anasema liilafi Quraish. Lam hapa ni lam ya taajjub, ay i'jabu kaifa ahlaka Allahu ashab alfil, hemu stajabuni na hili jambo, vipi Allah aliwaangamiza hili jeshi la ndovu tuliotangulia kwenye Suratul Fil, vipi Allah aliliangamiza kwa malengo gani? Ilafi Quraish, ili kujumuika, wawe pamoja, waishi pamoja kwa amani Makureish ndani ya Makka. Ilafihim rihlata shitai wasaif, na wadumu na zile safari walizozizoea za shita, kaskazi, kusi, yani msimu wa mvua walikuwa wakielekea kuenda wapi? Msimu wa baridi kuenda Yaman kwa biashara, na msimu wa joto walikuwa wakielekea kwenda Sham kwa biashara. Kwa hivyo nusra hii ni ya kunusuriwa na jeshi la ndovu kuliwafanya wao wapate amani kuishi kwenye Makka, kila mtu anawaogopa, na wapate amani kwenye safari zao hizi mbili. Hakuna watu wanaweza kujasiri kuwavamia kwenye njia, wanasema hawa ni wale walionusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanaoogopa. Kwa hivyo wakaishi kwa amani na jambo hilo. Allah sema hamuoni ajabu ya jambo kama hili? Waambia Makuraish. Na pia sisi tunaambiwa tupate mazingatio kwenye hili jambo. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, basi falyabudu, hawa walioneemeshwa neema hii, falyabudu rabb hadha albayt. Allah akawaelekeza namna ya kuishukuru hii neema, basi muabuduni Mola wa nyumba hii ambayo kwamba aliwanusuru kwa sababu ya hii nyumba, muabuduni huyu peke yake. Na al-ibada ikija kwenye Qur'an, Ibn Abbas anasema ibada yote inayokuja kwenye Qur'an maana yake ni at-tauhid, kumpwekesha Allah kwa ibada. Na hili limekuja wazi kwenye Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah kwa hali ya kumtakasia hii ni dini, kumpwekesha kwenye hizi ibada. Kwa hivyo hiyo ndio ibada iliyoamrishwa. Na hapa asema falyabudu, anawaamrisha ibada, yani liwahiduhu bil ibada, wampwekeshe Allah kwa ibada. Kwa sababu pia Makureish si kwamba walikuwa hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wakimwabudu Allah, lakini walikuwa wakimshirikisha. Na zimekuja adila, ahadith chungu mzima za kuonesha baadhi ya ibada walikuwa wakizifanya Makureish, kama vile walivyokuwa Makureish wakifanya hija. Na imekuja kwenye ahadith kwa wakifanya hija walikisema labbaik allahumma labbaik, tukuitikia ewe Allah, baada ya kukuitikia labbaik la sharika laka labbaik, wanamwambia tukuitikia na wewe huna mshirika, kisha wakaingiza ushirika baada ya hapo, illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak, isipokuwa mshirika ambaye kwamba wewe umemiliki, tukushirikisha naye, lakini pamoja na hivyo yeye ni katika miliki yako na anachokimiliki huyo mshirika pia katika miliki yako. Kwa hivyo wakaliingiza hilo, lakini bado walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Pia imekuja kwenye Bukhari na Muslim kuwa Makuraish walikuwa wakifunga Ashura. Taib, bali imekuja kwenye kisa cha kuangamizwa jeshi la ndovu lililokuja kuvunja Kaaba, kwa Abu Talib alishika halaka, kuku la mlango wa Kaaba, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya Rabbi la arju lahum siwaka ya Rabbi famna minhum himaka inna aduwa albayti man adaka innahum lan yaqharu quwaka. Ambia ewe Allah, simtarajii yoyote katika kutukinga na shari ya hawa isipokuwa wewe. Ya Rabbi famna minhum himaka, linda mipaka yako kutokamana na shari ya hawa. Angalia hapa asema simtarajii yoyote, hakuwatarajia mpaka wale masanamu walikuwa wakiwashirikisha walioweka ndani ya Kaaba, anaambia namtarajia Allah peke yake. Taib, alafu amwambia famna minhum himaka, alijua kwa kuwa Allah peke yake ndo anaweza kukinga ile mipaka, si masanamu. Taib, kwa hivyo mpaka Makureish walikuwa wakimwabudu Allah lakini wakimshirikisha, na wakaambiwa falyabudu, yani falyuwahidu, wampokeshe Mola wa nyumba hini. Naam, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kisha akawakumbusha neema nyingine, Mola ambaye kwamba amewalisha kutokamana na njaa wakawa si wenye kufa njaa, na akawapea amani wakawa si wenye kuogopa na kuishi kwa hofu. Kwa hivyo hizi neema mbili pia ambazo kwamba zinawajibu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kumshukuru kwenyewe ni kumpwekesha kwa ibada. Katika sura hizi mbili, maashara almu'minin, tupata faida mbili na zaidi, lakini hizi mbili tu nataka Ashiria hapa leo kuwa shukrani, kuwa neema inawajibisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neema yote ukija unaneemeka nayo, jua ni wajibu umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na faida nyingine ni kwa shukrani haipatikani ila kwa kumpwekesha Allah kwa ibada. Kwa hivyo lolote linalokuwa ni ibada, ikiwa unamshirikisha Allah na mwingine katika unaowaona ni mawalii au ni malaika au ni manabii au ni watu wema, kama kuwaomba au mengineyo, jua humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe kwa yaliyomo kwenye sura hizi mbili. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.